Ile lilikuwa ni kusudi la shetani, na ndio maana unapoenda ng'ambo ya pili, anapoonana na huyu ambaye alikuwa na mapepo, swali la kwanza analomwambia, nina nini na wewe mwana wa Mungu? Nina nini na wewe mwana wa Mungu? Manake kuna vita ambayo ilikuwa inaendelea. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ukienda mbele zaidi, hapo ndipo naposhangaa, sielewi kitu, kwa sababu pamoja na ule mtu alikuwa na usumbufu mkubwa kwenye ule mji, hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumgusa, hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumpiga, hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumfunga, alikuwa anakata mnyororo. Lakini wenyeji wa ule mji baada ya kushuhudia kuwa yule mtu ni kwamba sasa yuko huru, sio yeye tena, amevaa mavazi yake na anaonekana ni binadamu, badala waje kumshukuru Yesu kwa kuwa umetuondolea msiba, wanakuja wanasema umetuletea balaa. Hapo ndo napopata picha, kumbe yule mtu alikuwa sio mtu, ile ilikuwa ni madhabahu ya ule mji wa Gerasi. Bwana apewe sifa. Pamoja na kufanya mazuri aliyofanya, bado wanamsihi, tunakuomba utoke kwenye mji wetu. Manake wanaona kwa kitendo cha kuondoa yale mapepo na kumponya yule mtu, manake ni kwamba mji wao umeharibika. Wanamwambia tunaomba utoke. Sipati picha, nikisogea mbele nakuta hata yule mtu baada ya kupokea uponyaji anamwambia Yesu, na mimi nataka niongozane na wewe. Yesu anasema hapana, utabaki hapa uyasimulie haya yaliyotendeka. Bwana apewe sifa. Swali linalokuja tena najiuliza ni kwa nini Yesu alitiki urahisi? Alitiki urahisi alivyoambiwa toka kwenye huu mji, na yeye ghafla akatii, akapanda kwenye vyombo, safari ikaanza kurudi. Manake nikiangalia ni kwamba alikuja na vyombo akafika mpaka pwani. Alipofika akakutana na yule mtu, wakamalizana. Alipotoka hapa akageuka tena akaingia kwenye vyombo, safari ikaanza kurudi. Kwenye kurudi sioni sehemu ambapo chombo kilipigwa wimbi, sioni sehemu ambapo bahari ilichafuka. Naona kufumba na kufumbua, wanasema wakawa wamefika pale pale. Na nikijaribu kutafakari inaonyesha kwamba walipofika pale hata wale watu walikuwa bado hawajatawanyika. Hapo ndinapokuja kujifunza kitu. Kwa maana yake ilikuwa ni kitendo cha muda mfupi tu, ilikuwa ni kutoka kwenda ng'ambo ya pili, akafanya kusudi aliyotumwa na Mungu, alafu tena akarudi akaendelea na mkutano. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo bado nikitafakari, sababu tuliambiwa kwamba ilikuwa ni jioni, giza lianza kuingia. Kwa hiyo maana yake kitendo cha kurudi, anafika na kuta watu bado wako wanasubiri pale. Maana yake inakuwa ni spidi ambayo sio ya kawaida iliyotumika pale. Bwana apewe sifa. Sio ya kawaida. Manake huku Biblia inatuambia alirudi akapanda kwenye chombo, wakaanza kurudi. Dakika chache wamefika, wakakuta mkutano bado wengi. Akiwa amesimama kwenye maji akaanza kuhudumu tena. Bwana apewe sifa. Nakutana na mambo ya ajabu sana. Ndio nikapata kitu, kusudi la Mungu. Ombea kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Na laiti kama Yesu angekuwa nyanyanyanya kama mimi, laiti angekuwa hana nguvu kama wewe, manake ile nguvu ya Wagerasi iliyokuwa inatawala mji wa Gerasi wangemalizana na Yesu katikati ya bahari. Ile hatima yake ingeishia pale. Bwana apewe sifa. Utasoma kwa muda wako, lakini ukiendelea kusoma kule mbele, ule mji ulibadilika na ule mtu alikuwa ndio alikuwa anahudumu katika ule mji. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo alienda kwa ajili ya ishu maalum, na shetani alitambua hilo, na ndio maana akaachilia nguvu iliyopiga kile chombo ili wazame kwenye maji, wafie pale kwenye maji, na ile ishu isiwe ishu tena. Bwana apewe sifa sana.